Ehe, bwana, tuje kwa tajiri wetu.
Meneja.
Back to the story kwa meneja wa Pipi Jojo. Sio mwingine.
Sijisikii kuongea.
Hujisikii kuongea? Kesi ishafika hapa.
Kesi ishakuwa ngumu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Wakili. Ugomvi wako. Ugomvi wa mtu wako Doto. Umezua balaa kwa Chief Godlove.
Bwana, mimi nataka tuanze kwanza kujiuliza. Ugomvi wa Doto Magari na Chifu Godlove. Wale unajua walikuwa washikaji.
Walikuwa ni watu ambao wanaweza wakapeana some deals. Kama kuna kipindi walishaongozana mpaka sijui kwenda kusaidia sijui nini, wamebeba vitu nini na nini.
Yes. Yeah man, yeah.
Ni watu ambao walikuwa ni marafiki, friendly. Umeona?
Na
Sasa sijui kimetokea nini. Tukiacha lile chimbuko Bwana Baisa la Doto Magari alivyoona yale, kwa sababu Chief Godlove kabla ya kwenda Kenya, yeye alitangulia Kenya, lakini yale magari yake aliyazungusha jiji zima.
Chifu, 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 chifu. Ah, chifu sio mtu.
Magari yanapelekwa mpaka Mbagala, Sinza, Masaki. Safari ya Kenya yalikuwa yanaenda kufanya nini?
Alafu ninachojiuliza kuhusu chifu, Chifu Godlove, kwa nini yale magari asiyafunike?
Yeah, man. Doto, Doto, Doto. Doto kihelehele chake. Kihele akanasa kwenye mtego.
Unajua chifu ni mtu mmoja ambaye anajua kutengeneza sana story na ni mtu ambaye anajua kutafuta trending. Mimi nina wasiwasi chifu alitaka tu kutafuta trending. Yale magari kwa nini yasifunikwe na maturubai?
Kwa nini yasisafiri usiku?
Mchana kweupe jua linawaka. Na jua la Dar es Salaam. Mchana kweupe. Ah, bana.
Magari sio yake. Yanarudi kwa mwenye nayo Kenya.
Magari yamechukuliwa na mwenye nayo. Chifu Kasala.
Kasala. Chifu yuko na Noah.
Chifu yuko na Noah, yuko sheri na Noah. Hapo chifu anakwambiaje? Kwenye maisha kuna kupanda Sasa nimefanyaje?
na kushuka.
Nimeshuka. Sasa bwana, back to the story ni kwamba baada ya ile trending ya kwamba kuhusu magari na nini na vitu kama hizo, kitu ambacho kimekuja kutuacha na kutushtua ni kwamba ugomvi wa chifu na Doto. What the reason behind?
Reason behind kwa mitandao ambavyo inasema. Mitandao ambavyo inaongea ni kwamba reason yao au sababu yao ni ile Doto kulopoka kwamba bwana Chief Godlove amefilisika, yale magari Sio yake.
sio yake. Kuna tajiri. Lakini ile video clip iliyokuwa na trend na uliosema hapo kwamba walishaenda kufanya misaada baadhi ya sehemu na chifu wakiwa wako pamoja washikaji, na mpaka Doto alivaa t-shirt yenye logo ya chifu.
Sahihi, yeah.
Alivaa t-shirt na kofia. Na aliokota.
Aliokota pia
na akakiri mbele za watu kwamba huyu jamaa ni tajiri, ni tajiri, ni tajiri tena. Na hana hela.
Kuna clip fulani nilikuwa naifuatilia. Kuna mmoja amesema Doto Magari alichomzidi Chief Godlove ni kuzaliwa da.
Nani alisema huyo? Au ni baadhi ya wadau?
Ni baadhi tu ya watu.
Watu.
Wakasema Chief Godlove alichomzidi Doto Magari Yani Doto Magari alichomzidi Chief Godlove kuzaliwa town.
Doto Magari ni kuzaliwa? kuzaliwa mjini, Lakini kwenye vitu vingine vyote
kinachonishangaza
kinachokushangaza zaidi,
kesi mpaka inafika inakuwa ngumu zaidi, wakili nashindwa cha kusema. Kwa nini chifu ana hasira?
Chifu kapaniki, chifu kafula mitusi hi ha,
mitusi hu ha.
Mimi sitaki mazoea, tusizoeane. Unajua mwisho wa siku tutakuja kuharibishana. Wewe mtu mzima.
Namfahamu yule nani, namjua yule.
Na ikiwezekana huyo nani wako ndakuja kumnani.
Chief Godlove.
Cool down. Wanasema hela haiongei.
Hela haiongei. Hela haina makelele.
Yaani hela haihitaji hela na kelele havikai pamoja.
Sasa unajua mimi kama wakili niko hapa.
Kesi ishakuwa ngumu.
Kesi yangu naiona, ngoja ni balance kidogo. Kwanza inatakiwa nitafute chanzo cha mteja wangu cha pesa. Mteja wangu Chief Godlove. Pesa anatoa.
Wapi?
Mimi nataka niseme yule jamaa hela anayo. Ingekuwa ni kiki, huwezi ukakaa kwenye kiki ya hela miaka zaidi ya 3.
Ile pesa anayo.
Pesa ipo.
Sasa mimi kama wakili wake, mteja wangu hela anatoa wapi? Kwa sababu mteja anachonishangaza, sijaimuona dukani, namuona tu kwenye gari.
Unaambiwaje? Ukitaka kujua chifu anatoa wapi hela, jiunge na jicho
Jicho la tatu.
Jiunge na jicho Jicho la tatu.
Jicho la tatu.
So back to the story ni kwamba Chifu na Doto bwana wameingia kwenye ugomvi mzito.
Ugomvi mkubwa.
Chifu na Doto wameingia kwenye ugomvi mzito, issue ambayo imepelekea sasa hizi wanarushana matusi makubwa sana. Sasa tulikuwa tunataka tuwaambie wapenzi watazamaji wa Kesi Ishakuwa Ngumu ABT Media ni kwamba marafiki bwana sometimes waga wanabadilika.
Amen.
Kwa sababu wale jamaa walikuwa washikaji sana na wamefanya deals nyingi sana wakiwa pamoja, lakini end of the day mpaka leo imefikia hatua wanarushiana maneno.
No.
Wanarushiana, huyu anarusha lile, huyu anarusha lile. Sasa hapo mimi nadhani kuna kitu cha kujifunza kwamba unapomkaribisha mtu kwenye maisha yako, unahisi kuna nini ambacho unatakiwa mdili naye, kwamba kuna baadhi ya vitu hutakiwi kumwambia, au akishakuwa mshikaji basi kila kitu mshare. Labda ungependa ungewaambia wapenzi watazamaji kwamba jinsi gani ya kuishi na marafiki. Waambie wapenzi watazamaji.
Lakini mimi ambacho nakiona, unajua jibu lao bado halijawa rasmi. Hakuna anayezungumza reason kubwa ni nini. Wamekuja kina Chimakeke bado wanazungumza kuhusu hizo beef zao, wanasema Chimakeke nahisi naye amemwattack Doto Magari.
Niliona ile post
Kwamba yeye anazijua siri nyingi sana za people. Lakini hajawahi kaa hata siku moja akaanza kutalk about mtu kafanya hiki kafanya kile. Yeye anakuwa silence. Yeah, man. Kwa hiyo kitu ambacho pia mimi nimekuja nimejifunza, sio kumsemea mtu vibaya. Yeah. Lakini au sio ile kumkadiria mtu. Unajua wengi sana, hata wengi sana walikuwa wanajua Chief Goodlove zile gari kweli zinarudishwa Kwa mwenye naye.
kwa mwenye naye. Hadi mimi nilijua hivyo.
Lakini mimi mzee wakili nilivyoletewa kesi, nikakaa nikaifikiria, nikaona no, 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 no.
Haya.
Chief hela ni za kwake.
Tuje kwenye ugomvi. Wewe unapozani Doto Magari mtoto wa Kizalamo, Chifu Goodlove mtoto wa Kinyakyusa kutokea kule Tukuyu Kyela.
Ipinda huko.
Ugomvi wa maneno. Nani atashinda?
Bwana Doto anaongea. Mzalamo.
Wazalamo.
Mzalamo ashindwe hela kuongea. Hiyo kitu kwa upande wangu mimi wakili. Naona kwenye upande wa Tantalila Doto Magari atamshinda Chief Goodlove. Yeah.
Bwana Chifu pale kwenye ugomvi wa maneno atashindwa.
Kwanza Chifu ana ile hali ya kupanic.
Okay.
Ana hali ya kupanic. Kwa hiyo mimi naomba ili ugomvi wao ufike mbali.
Anapanic.
Asipanic.
Asipanic.
Aende taratibu.
Kwani wewe unaomba ugomvi uendelee?
Mimi naomba uishe ila usifike mbali.
Kesi ishakuwa ngumu, kesi ishakuwa. Bwana, wapenzi watazamaji wa ABT Media, uko na mimi Patrick Baisa, lakini pia niko na mwanangu Bwana, sisi tunakwambia kwamba ndani ya ABT Media hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una like na comment, bila kusahau hakikisha kwamba unatangaza na sisi.
Wizo wa watu.
Hebu wape kwanza mchongo.
Kumbuka huduma ni za kifalme, Ukitaka kutangaza na ABT Media kwanza ni ofa.
lakini bei ni za kizawa.
Ofa kabambe, tunakutangazia biashara zako, lakini pia kama una biashara yako kubwa, una hardware, una mavifaa ya uchimbaji, unauza nini, basi una masimenti, Coca-Cola, wote hao tunawakaribisha kutangaza kwenye billboard zetu, ni kubwa sana.
Yes.
Zina 18 kwa 10, kwa hiyo hiyo itakusababishia wewe kupata feedback kubwa ndani ya wiki mbili.
Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba biashara ni matangazo.
Amen.
Na ndio maana mpaka leo kuna baadhi ya makampuni ni makubwa, hamna ambaye hayafahamu, lakini still yanaendelea kufanya matangazo yakiamini kwamba watu wanakuja wapya kila siku. Kwa hiyo watu wanapokuwa wapya basi pia wafahamu nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wewe mpenzi ambaye unafanya biashara, usije ukahisi kwamba eti nitakuja kutangaza biashara yangu ikija kuwa kubwa. No. Biashara ambayo inaanza ndio biashara ambayo inatangazwa ili wafikie watu wengi zaidi.
Wengi.
Kwa hiyo sisi kama ABT huduma zetu ni za kifalme kwa sababu unapata huduma kubwa lakini bei ni za kizawa. Yaani ukija kifamilia unaongea na wanafamilia, unataja bei zako nini fresh.
Namba zinapita hapo chini, utaweza kuchukua hizo namba na kupiga simu. Piga simu.
Piga simu nyingi sana.
Piga simu.
Piga simu nyingi sana, maisha vio vio.
Au sio tunazingatia sana nature.
Tunazingatia nature, picha vio vio. Njoo fanya biashara.
Bwana, tumalize na hawa watu ili tuweze kujua kwamba kesi yao tunaimalizaje.
Kesi mimi
Bwana, mimi nadhani kwa upande wa chief haya ni mambo ya kawaida.
Ya kawaida sana sana.
Alafu pesa huwa haina kelele. Cha msingi ni kwamba kama yeye anaona hii sio deal, unajua chief sasa ameshaanza kuwa na influence vijana wengi sana.
Pesa ina.
Amekuwa na watu ambao wanamshabikia, wanaamini kwamba kumbe tukitoka magetoni tunaweza tukatoboa. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani chifu ili asipoteze wale watu ambao wanamkubali, a cool down.
A cool down. Asi.
Lakini pia Doto Magari huwaga ni watu ambao wanatumiwa baadhi ya mambo ya siasa. Doto Magari tushamuona kwenye mambo ya CCM, Doto Magari tushamuona kwenye vikao mbalimbali vya watu wakubwa. Sasa haya maneno ya mtandaoni yasiwafanye wakakosa nafasi.
Wakakosa zingine
Unajua kuna watu wakubwa wanaoangalia. Let's say kwa mfano chifu alishataka kugombea kwenye nafasi ya ubunge Kyela.
Ya ubunge Kyela, yeah.
Sasa jina lake halikupita. What the reason behind? Unaweza kushangaa walikuwa wanataka kuiangalia nidhamu yako. Sasa swala la nidhamu, wanaokuangalia sio wale ambao unatukanana nao. Kuna viongozi wakubwa, unajua watu wanakufuatilia kabla hujafanya kitu.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanakuwa wanakufuatilia. End of the day ni kwamba wakiona huyu bado kweli ana hiki na hiki, lakini hiki hana nidhamu.
Hiki hana nidhamu.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu kizuri ni kwamba hata kama wanaishi maisha yao, lakini wajue kuna watu ambao wanawafuatilia. Hizi nafasi ambazo wanakuwa wanazitafuta wajaribu ku cool down, ili siku ya siku unapoenda kugombea nafasi, wale kamati ya nidhamu ikikaa na kukuangalia kwamba huyu bwana anafaa, basi wakupitishe. Bwana, bila kusahau tuko live kupitia ABT Media TikTok. Unaweza ukaenda pale tukiwa tunaruka kipindi, basi TikTok unatukuta tuko live.
Tuko right.
Yes, kama una comment yako hapo unaweza ukacomment ukasema chochote, lakini pia sisi tunaweza tukasema na wewe pia. Comment yako hapo unaweza ukacomment tukaisoma afu tukazungumza na wewe.
Lakini kitu cha kizuri cha kuzungumzia tena ni kuhusu jambo moja kwa Chief Goodlove.
Yeah.
Je, amehamia Kenya?
Yeah. Chifu bwana, tutajua kama chifu kahama Tanzania kwenda Kenya au kaenda kutembea. Unajua
Nimeona kuna maklipu yana trendi, anasema ma TikTok wale wengi sana, ma creator wameweza kum-appreciate sana Chief Goodlove.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo amesema ana zawadi yao.
Yeah, man. Yes.
Na hisi baada ya zawadi kuwapa watu, kuna jambo kwa ajili ya hawa watu kule Kenya.
Yeah.
Tutarudi. Lakini pia Gigy Money alikuwa Kenya na wenzake walikuwa kule. Wamemshukuru sana.
Yeah.
Wamesema wanatumia hela za Chief Goodlove, sio mtu ambaye hela zake amezifunga sana. Kwa hiyo wanashukuru kwa support yake.
Yeah. Yeah, of course chifu ni mtoaji, tunampongeza. Chifu ni mtoaji Igwe. Lakini pia tukija kwa Doto naye. Doto naye mimi nadhani kwa jinsi anavyoendelea kukua, asijiweke kama tu ni mtu wa Uswahilini.
Okay.
Ajiweke mtu fulani kwa sababu watu wanamwamini, makampuni mbalimbali saizi yanafanya naye deals.
Nimeona, yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nadhani pia naye haya mambo ambayo wanahisi hayanakuwa hayana maana, wangekuwa tu wana cancel, wanakaa wanafanya vitu vya msingi ili kuwa influence wale ambao wanakuja, vijana wa Gen Z wanatakiwa wajifunze kupitia kwao. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja wakikuta kumbe trending ni kutukanana, inaweza ikawa inawatengenezea na wao kwamba kumbe tukiwa tunatukanana ndo habari.
Yeah, man.
Sasa hiyo inakuwa sio issue.
Inakuwa sio issue.
Mimi nadhani tumalize.
Tumalize kwa kusema kwamba usisahau kusubscribe kule town YouTube, lakini pia village kule Instagram.
Yeah.
Nenda kabonyeze chochote cha kufollow, alafu tutakuwa pamoja until now.
Yeah. Yes. Bwana, sisi kama mawakili KESI ISHAKUWA NGUMU, tumeileta hapa lakini pia tumeimaliza kihivyo.
Yeah man.
Mimi nadhani hii kesi ishaisha.
Yeah man. Kesi shaisha.
Bwana, kila mtu kachukua cha kwake, si ndio?
Yeah.
We out here.
You ocha.